Hello. So msee mwenye ametoka from a poor family na msee ametoka from a rich family. Mtu from a, acha niseme poor, a humble background, kumake it inakuwaga ngumu than mtu from rich background. Shida si pesa, shida si connection, shida si nini, shida ni ile uzoefu fulani na mentality. Unaona? Kwa sababu mtu mwenye ametoka from a rich family ako familiar with all those things, ako familiar na risking, ako familiar na big investments. Unaona, like maybe anasikiaga mzazi wake akibonga kuhusu mashamba manini, wakishare vacation wanaenda places zenye ziko na fellow rich people, so interactions, unaona, so wamezoea hiyo field. So ye pia hii time kwanza ku attract money, ye kwake si big deal. Unapata ye kwake si big deal juu amekuwa kwa hiyo field, anajua hata akilose hata ako na backup pia kwa familia. But sasa the opposite, sasa huyu from a poor background, kwanza ana ile confidence ile ya backup, yeye ndo backup. So ako na ile fear ya kulose kwa sababu akilose nobody will come to help. Unaona? Eh. So hii inaleta problem hiyo time ya ku make it. Kwa sababu hadi hizi vitu zina operate na frequencies. Tukiamua tuingie spiritual, hiyo nimewambia physical. Tukiamua tuingie spiritual, hizi vitu zote zina operate, hizi vitu zote ni energies. Unaona, pesa ni energy. So wase wenye wako na do majority huwa wana vibrate, energy yao ya kuvibrate iko high. Unaona, poor bag, poor nini places nini nini, energy zao ziko kuna venye ziko low. So mtu mwenye ametoka from a rich family, nasikiaga watu wakisema oh inheritance, oh sijui nini, si hizo zote. Mtu anaweza toka from a rich family na akapiga biashara yake safi, akaomoka hata maybe akiwa 20 years old, first year, through his own businesses, but ako na ile confidence ya niko na backup in case things go wrong, kuna mtu mwenye ata stand out for me. Unaona? Eh, so ni hivyo. Then bado kuna ule mwenye from poor background, kuna venye tu anakuwaga wamejidharau tu. Unaona? Then hizi maaibu aibu, mtu anaogopa kupiga hustle yake safi. Unaona, juu kuna tu mashida fulani fulani tu, but zote ni noma. So wewe kama umetoka maybe from a poor background ama from rich background, mwenyewe inafaa udeal kwanza na yourself, deal na hizo emotional sijui what what, unaona, deal na hizo vitu zote, deal na hizo nini. Unajua kuna watu wenye wana believe like if you are rich ati uko Illuminati ama sijui Freemason ama Sintu. Unaona, you can be rich tu without hizo vitu zote. Unaweza fungua biashara na ijipe, unaweza amua uende ubet tu na ukuwe tu na luck tu, unaona. Juu kuna wale wasee wenye maybe wanauzanga nini bangi, acha tutumie bangi, but hawajaishi kuwa na makarau na wanaifanyaga kiufala publicly, unaona. But kuna ule mwenye ameanza tu hivi anashikwa, si madawa, ni hiyo luck, bado ni ile confidence tu fulani. Kukiwa na confidence, hata aura yako tu haiwezi allow negative energies kukuja, unaona eh. So ni hivyo wadau, adios.